Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, tupo msibani bado na tunaendelea kutoa update mbalimbali ambazo tunazipata hapa msibani. Mimi naitwa Lynn na hii ni Mbengo TV. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Kuna watu ambao hawakufahamu sasa hivi, ila sisi ambao tumezaliwa way back tunakujua. Naomba ujitambulishe ili mtazamaji sasa hivi anayekutazama akujue wewe ni nani.
Naitwa Castori Marcelin Komba, lakini miaka ya nyuma nilikuwa ni mwanamuziki na jina nilikuwa natumia nilikuwa naitwa Kazti Mwana wa Komba.
Okay, Kazti aliwahi kuimba nyimbo ya ilikuwa ina sijui inaitwaje, na kuhitaji. Yes. Lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye msiba wa marehemu Maunda Zorro. Tupe way back kidogo historia yako wewe na Maunda Zorro, mlikutana wapi, mlijuana vipi mpaka kufikia hapa leo?
Okay, wakati nafanya muziki kipindi hicho nilikutana na Maunda Zorro mwanzoni kabisa wa miaka ya 2000 kwenye maeneo ya ITV. Nilikuwa nimeenda pale ITV kwa shughuli zangu za kiusanii nikakutana naye, na kipindi hicho alikuwa yeye ni mdogo hata kwa umri, nafikiri alikuwa bado mwanafunzi, hata kuimba alikuwa bado, ingawaje alikuwa ametokea kwenye familia ya wasanii.
Baada ya hapo, baada ya kujuana naye mpaka leo, karibu wenu ulikuwaje?
Okay, baada ya miaka ya mbele kidogo alipoingia kwenye sanaa tuliendelea kuwa karibu sana, kwa sababu kaka yake Banana Zorro ni rafiki yangu wa karibu sana toka nafanya mziki. Mimi ni mkubwa kwa Banana. Kwa hiyo toka nafanya mziki Banana tulitokea kupatana sana, yeye alikuwa kwangu mdogo kwa umri na tulikuwa tukikutana kwenye matamasha mengi tu, na kwa ujumla mimi na Banana tulikuwa tumeiva sana kiasi kwamba Banana hata nyumbani kwangu alikuwa anakuja kwa urafiki wetu. Kwa hiyo hii ilipelekea pia kuwa karibu na mdogo wake sana, akinichukulia kama kaka.
Okay, sawa. Ulijuana na Maunda kupitia kaka yake Banana Zorro, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Maunda alikuwa anavifanya kama kufanya mziki. Je, uliwahi kumpa ushauri wowote labda kwenye baadhi ya tungo zake ambazo amezitunga hapo zamani?
Kikubwa zaidi nilikuwa nakutana naye kwenye matamasha tofauti, na nilikuwa nikimpongeza kama mdogo wangu, na nilikuwa nikimwambia hakazani kufanya kwa anachokifanya, ipo siku kitamlipa.
Okay, sawa. Baada ya kupokea taarifa ya msiba, yani hii taarifa ya msiba ulipokea ulikuwa katika hali gani?
Nilipata na mshtuko sana, kwa sababu kama kwa wiki mbili mfululizo nimeonana na Maunda, na ilipita muda mrefu kwa miaka hapa ya kati, miaka mingi sana sikuonana na Maunda, ingawaje nilikuwa napata salamu zake kutoka kwa kaka yake, lakini kwa kama wiki mbili mfululizo alikuja. Kuna siku Banana huwa ana perform kwenye eneo langu ambalo linaitwa Anguisa Village, huwa anafanya kila Jumapili. Kwa hiyo alikosekana Banana, alikuwa na kazi zake binafsi, kwa hiyo alimtuma mdogo wake kumwakilisha akiwa na B-band. Kwa alikuja kwa muda mrefu tulikuwa hatujaonana na Maunda. Kwa hiyo tukafurahi, tukakumbatiana, blaza za siku nini nini, maisha yanaendaje. Okay. Baada ya hapo wiki inayofuata pia tukakutana tena na Maunda. Nafikiri kwangu ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana na Maunda. Kwa nilipata mshtuko mkubwa kwa sababu hapa nilipo nilikuwa na safari ya kwenda Dodoma, kwenda kwenye ufunguzi wa hoteli ya mdogo wangu. Ilikuwa niondoke asubuhi. Kwa hiyo taarifa ziliponijia asubuhi nikawa basi nikapata na mshtuko mkubwa sana kiasi kwamba nina tatizo la pressure ambalo ni jipya kwangu, kiasi kwamba hata pressure ni kwamba ilikuwa imepanda. Kwa muda wote wa asubuhi ule nilikuwa kwenye hali ya utulivu sana, kwa sababu Maunda kama mdogo wangu nilikuwa nampenda na mkubali mno tena sana, na mimi na Banana ni marafiki wa karibu sana. Kwa hiyo Maunda ni kama mdogo wangu kabisa. Kwa nilipata na mshtuko mkubwa sana.
Poleni sana na msiba. Na Poleni sana na msiba. Na baada ya kupokea taarifa hizo ulichukua hatua gani sasa kumpigia Banana mwenyewe au ulimpigia Maunda? Kwa sababu kwanza kabla ya hizi taarifa kulikuwa kuna taarifa zinazoonekana mitandaoni kuwa amepata ajali lakini yuko mahututi na kulikuwa hakuna taarifa ya msiba. Na baadhi ya watu walipata nafasi ya kumpigia mzee Zahiri Zoro na kumuuliza kuhusiana na swala la msiba, lakini pia naye pia alisema sijui, ndio kwanza hizo taarifa mnanipatia nyinyi. Wewe baada ya kupata hii taarifa ulichukua hatua gani kumpigia Banana au ulimpigia marehemu mwenyewe kwenye simu yake?
Nilimpigia Banana moja kwa moja. Banana ni mtu wangu wa karibu sana kiasi kwamba siku ambazo anakuwa hana maonyesho yote au hana maonyesho yote, huwa anakuwa naye katika eneo langu la biashara. Huwa ananiuliza, bro, vipi, uko wapi? Nikamwambia nipo. Anakuja, tunashinda wote, anafanya mazoezi nini. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana, ni mdogo wangu Banana. Kwa hiyo nilimpigia simu hapo hapo nikamuuliza, Banana vipi? Akaniambia sorry bro, kuna tatizo limetokea. Akanieleza kwamba sister amefariki.
Okay, sawa. Kwa taarifa ambazo zipo sasa hivi maziko yatakuwa Ijumaa. Je, uliwasiliana na Banana Jumamosi? Uliwasiliana na Banana kumuuliza kuhusiana na taarifa rasmi maziko yatafanyika lini?
Bana, kwa sababu Banana ni mfiwa moja kwa moja, niliona kwamba nitamdisturb kwa sababu najua anapigiwa simu na watu wengi. Kwa hiyo nilipiga simu kwa Ismaili ambaye ni rafiki mkubwa wa Banana na ni mwanamuziki mwenzake kwenye B-Band. Yeye ndo alinipa sasa, aliniambia anahisi maziko yanaweza akawa Jumamosi. Basi tukaona tuje tujiunge kwenye msiba kuja kuwapa pole, kumpa pole mzee, kwa sababu naye mzee muda somo kama wiki ile iliyopita naye tulikuwa naye. Kwa hiyo nikasema nije tu niwape pole wanafamilia.
Okay, sawa. Ni kipi kikubwa ambacho utamkumbuka marehemu Maunda Zorro?
Uwezo wake mkubwa Maunda alikuwa ni kwamba ametokea kwenye familia ya wanamuziki. Alikuwa na kitu kikubwa mno. Alikuwa ni mwanamuziki mwenye uwezo mkubwa mno. Kwa hiyo hata nyimbo zake zitaendelea kuishi.
Sawa, asante sana. Jamani, baadhi ya watu wanaweza kuwa wanamfahamu lakini pia wengine wanaweza kuwa hawamfahamu. Huyu ni mwanamuziki mkongwe sana wa enzi hizo. Aliimba nyimbo ya Utanipa Kuhitaji.
Ya nakuhitaji ni mmoja wa wanamuziki waanzilishi kabisa wa Bongo Flava, kwa sababu tumeanza miaka ya 90. Albamu yangu ya kwanza nitoa mwaka 95 nikiwa kwenye kundi la Bantu Pound Gangster, nikiwa mimi na Soggy Doggy Anter. Kwa baada hapo nilikuja kufanya nikiwa kama solo artist. Mwaka 2001 nilitoka na nyimbo nyingi. Kuna nyimbo ya hip hop, nilikuwa mwana hip hop zamani. Niliimba nyimbo moja inaitwa Last Chance. Kuna nyimbo nyingine ya kawaida ya kuimba yenye maadhi ya kingoni ilikuwa inaitwa Penzi la Ndoa ni Tamu. Zote ni nyimbo ambazo kwa miaka hiyo ziliiti. Mwaka unaofuata ndio nikatoka na album ambaye yenye wimbo na kuhitaji.
Okay, sawa. Tutaendelea kukupa update zote ambazo zinatokea hapa msibani siku hii ya leo mpaka kesho. Endelea kuwa nasi. Hii ni Mbengo TV.